Mwanamume anazini nje, mke wake anajua, lakini madamu anazini, hiyo ni yake, shauri yake, mimi hainihusu. Lakini siku ambayo atasikia mume wake yuko tayari kuoa, anataka kuoa mke mwingine, siku hiyo ndio itatokea vita vikuu vya dunia. Mwanamke akiwa ni mke wa kwanza hakubali kabisa kuolewa mke mwingine juu yake. Lakini huyo huyo lao mfano ataachika ama mume wake atakufa, yuko tayari kuolewa mke wa nne kwenye nyumba nyingine. Kwake hapa hakubali, eh? Lakini kwa nyumba nyingine ule bwana ana wanawake watatu, yeye yuko tayari kuwa wanne. Lakini hapa aruhusu haya mambo. Sasa Hajara akaolewa na Nabii Ibrahim. Haikupita muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku mtoto. Ndio hapo akawaruzuku mtoto Ismail. Tunaswali saa 2 kamili, eh? Basi. Akawaruzuku mtoto Ismail alayhi salam. Ismail wakakaa na Nabii Ibrahim pale Palestine. Nabii Ibrahim anamshughulikia maskini, hakuna mfanyikazi. Muda wake mwingi Ibrahim akawa anatumia kwa mtoto wake na mke wake Hajara. Sasa wivu ikaanza. Sara anamwambia Ibrahim mume wake, jamani, sasa toka nimekuruhusu wewe mke wa pili, basi ndio imekuwa maisha yote ni huko tu. Basi kaanza sasa vuta ni kuvute. Nabii Ibrahim maskini anamwangalia ule mtoto wakati mama yake amekwenda kuoga, anapika chakula, anamnyonyesha mtoto, yuko naye pale, hamna mtu wa kusaidia. Ndio Mwenyezi Mungu alipoona ile matatizo imeanza, hii ni kama ambayo ilikuwa ni sababu kama wanavyosema wanazuoni. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Ibrahim amchukue mtoto wake na mama yake Hajara, awapeleke katika mji wa Makka, awaache huko. Ndio hapo akawachukua kutoka Palestine akawapeleka Makka, akamwacha Sara Palestine, akampeleka Makka ubavuni mwa Al-Kaaba bila wao kuijua kwamba ni Al-Kaaba, mahali ambapo hakuna watu, hakuna mazao, hakuna mimea, hakuna miti, hakuna majenzi. Hajara subhanallah anashtuka, anamwambia Ibrahim, unatuacha katika sehemu kama hii, unatuacha katika sehemu kama hii, mambo gani haya unayafanya wewe? Mimi na mtoto mdogo kama huyu hata ndo anaanza kunyonya, mambo gani unayaleta? Ndo pale Nabii Ibrahim anashindwa kumjibu, anashindwa kumjibu, ndo akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuamrisha ufanye hivi? Akamwambia naam. Alipomwambia naam, akamwambia idhan la yudhayyuna, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa sisi, wewe nenda zako. Huyu ndo mwanamke ameanza kusilimu jamani, hata dini ndo anaanza kuijua jua, ndo amezaa, amelelewa katika nyumba ya mfalme, anakuja kuachwa kwenye jangwa, sehemu hata maji ya kunywa hamna, na yuko tayari kwa sababu ya Mungu, yuko tayari kwa sababu ya Mungu yani. Subhanallah. Nabii Ibrahim akatoka akaenda mpaka mwisho, kulikuwa na jabali hivi nyuma yake, akainua mikono kuwaombea familia yake. Na kila mara wewe waombee familia yako, hata wakiwa manyumbani huko msikitini, muombee mke wako, waombee watoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde, awalinde na maisha, awalinde na tabia mbaya, awalinde na sheitan, awalinde na mazingara ambayo ni machafu. Kila mara waombee familia yako, mke wako, watoto wako, jamaa zako, ndugu zako. Wewe hujui dua yako gani itamtoa nani ndani ya shimo gani. Dua ambayo unayaomba wewe hujui itamuokoa nani, wewe hujui. Waombee. Ndio Ibrahim anainua mkono anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Mwenyezi Mungu, nimewaacha kizazi changu kwenye jangwa, sehemu ambayo hakuna mazao. Inda baitika almuharram. Subhanallah. Nabii Ibrahim alijuaje kwamba Bait almuharram iko hapo yani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashamwambia hii ndio sehemu takatifu. Ndio unaona wanasema wanazuoni kulingana na hii aya, Al-Kaaba ilikuwa imeshajengwa kitambo, huyu Ibrahim amekuja kuinua tu. Ilijengwa na Adam alayhi salam. Wanasema baadhi ya wanazuoni walioijenga Al-Kaaba ni malaika. Adam akaja kuinua na mitume wengine, na mpaka mwisho sasa misingi yake ilibakia pale. Yeye alikuja kuinua. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Ismail.
Nabii Ibrahim alipoinua ile msingi, msingi ilikuwepo, hivyo amekuja kuinua tu, lakini alimuomba Mwenyezi Mungu kitu kimoja tu, Rabbana liyuqimu ssalah, Mwenyezi Mungu nakuomba familia yangu wasimamishe swala. Wakiswali hawa basi matatizo yao yote yataondoka. Waislamu, ni sharti wewe kama Muislamu ujue umuhimu wa swala katika maisha yako ni kitu gani. Ikiwa Waislamu leo hawajajua umuhimu wa swala, itabidi khatibu wa mimbar kila Ijumaa yenye kupandiana azungumze kuhusiana na maudhui ya swala, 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 mpaka watu waelewe swala ni kitu gani. Wewe leo unafadhilisha vitu vingine kuliko swala, unakosea katika maisha yako. Na utatuzi wa matatizo mengi imo ndani ya rakaa mbili ya swala. Ibrahim ameondoka, wanasema Nabii Ibrahim akarudi kwa mke wake Sara kule Palestine. Amemwacha mke wake Hajara na mtoto wake Ismail. Hajakaa muda mrefu, ile chakula alomwachia naye baadhi ya tende na maji ikaisha, na jua inawaka kwenye jangwa. Subhanallah, huyu mwanamke akaanza kutafuta, yuko peke yake sasa. Akaanza kutafuta maji, akiangalia kule mwisho anaona kama vile alama ya maji hivi. Basi akatoka mbio, anakimbia mpaka kule. Akifika kule akiangalia mahali mtoto wake yupo, anaona maji, anarudi. Hapo ndo Safa wal Marwa. Huyu mwanamke subhanallah, ndo mwanamke ambaye ameanza kuzaa, bado ananyonyesha. Alikuwa na nguvu kiasi gani mwanamke huyu? Unajua kutoka Safa kwenda Marwa ni mita 400. Kutoka Safa mpaka Marwa ni mita 400. Mita 400 ni sawasawa na kuzunguka uwanja wa Kasarani mara moja. Sasa alizunguka mara 7. Ndio mwanamke amejifungua, ananyonyesha, bado ana udhaifu wa kuzaa. Si mchezo. Alikuwa na nguvu kiasi gani? Leo kuna baadhi ya wanawake siku ya kujifungua tu basi hawezi hata kuinua mguu, hawezi kufanya chochote. Wengine wanajiekea tu. Lakini subhanallah, walivyokuwa na nguvu hawa haisemeki. Sasa alipokwenda ile mara ya mwisho ili kurudi, ndo akaja malaika Jibril alayhi salam, akatoa mabawa yake akaipasua ardhi. Subhanallah. Na hii ndo kaulu rajih, kaulu aljamhur. Malaika Jibril ndo ambaye aliichimba maji ya Zamzam. Wale ambao wanaosema kwamba Ismail alitingisha miguu yake ikatoa maji, wengine wanasema kwamba alitingisha miguu yake baada Jibril ameshaitoboa ile ardhi. Basi ndo akaja Maryam, akaja Hajara, alipoona maji sasa akaanza kuikusanya ile maji akisema zam zam zam, maana yake imetosha, maana yake imetosha, maana yake anaikusanya. Mtume anasema rahimallahu ummu Ismail, Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake Ismail. Lau kama asingefanya hivyo, ile maji ya Zamzam ingegeuka kuwa ni mto mkubwa na ingeleta gharka na maafa. Ndio huyu mwanamke kwa ufupi ni kwamba aliitumia ile maji kujitajirisha na akaifanyia biashara, kwa sababu ndege walijikusanya hapo, watu wanaopita njia katika msafara zao ya kwenda Yemen na sehemu za nchi, walipoona ndege wakasema hiyo ndege bila shaka ni ndege ambayo inaangalia kuna maji hapo. Wakasema haiwezekani, hiyo sehemu haiwezekani kutoka maji, ni sehemu ambayo imejaa mawe nyingi, na ikiwa itakuwepo na maji basi itakuwa ni maji ya chumvi. Wakasema tu tukaangalia, wakienda akionja ile maji ni maji matamu ambaye haina mfano wake. Ndo akawaambia sikizeni, hii maji ni yangu mimi. Hajara akawaambia maji ni yangu mimi na mtu yote asijaribu kukurubia hapa. Ndo akamuomba ruhusa, akawaruhusu, lakini akawaambia mtakuwa mnalipa malipo. Ndo ikaweza kumsukuma mpaka mwisho akajenga pale, akamlisha mtoto wake akakuwa. Wanasema mufassirin, baada ya miaka 9 ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Ibrahim arudi akakae na mtoto wake Ismail na mke wake Hajara. Nabii Ibrahim akafunga safari kutoka Palestine akaenda tena mpaka katika mji wa Makka. Alipofika Makka, subhanallah, anakaa na mtoto wake sasa hivi, ile furaha ya mtu kuwa na mtoto wake muda mrefu. Wallahi, neema ya mtu kuwa na mtoto hii ni miongoni mwa neema kubwa sana. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat Yani mtu yeyote ambaye ana watoto ndani ya nyumba, hasa akiwa bado ni mdogo, wallahi ni neema kubwa sana, neema miongoni mwa neema. Akiwa mdogo bado hata ndo anaendelea kunyonya, hajaanza hata kutambaa, mfano au ndo anaanza kutambaa, ile harufu yake peke yake ananukia namna alivyoumbwa, na mdomo wake haitoi harufu mbaya. Subhanallah, ndo maumbile ya binadamu. Mdomo wa mtoto ambaye anayenyonya, hata akilala usingizi masaa 9-10, akiamka mdomo wake unatoa harufu nzuri tu. Unaweza ukachukua pua yako ukaingiza ndani ya mdomo wake na usione dhiki, bali utapata faraja, utafurahi. Hakuna neema kama hiyo. Sasa Nabii Ibrahim anakaa na mtoto wake, hajakaa naye sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia maamrisho mengine. Anamwambia, anataka umchinje huyu mtoto, mchinje na kisu. Ndio tunasema kwamba huyu ni nabii ambaye alipitia mitihani nyingi, na manabii wote wamepitia mitihani kwa kweli. Mtume anasema al-anbiya ashaddu an-nasa bala'atan thumma al-amthal fal-amthal. Manabii ndio ambayo wanapitia mitihani kuliko watu wote. Kisha kila ambaye ni mchaji Mungu mfano wa manabii, yeye naye mtihani yake itakuwa ni mkubwa. Na wewe uchaji Mungu wako ukiwa mdogo, mitihani yako pia itakuwa ni ndogo, na siku zinakwenda mara ukitahamaki umekufa katika hali kama hiyo. Lakini manabii ndio ambao walipitia mtihani. Nabii Muhammad anapigwa mawe ndani ya Taif mpaka viatu vyake vinajaa damu. Makureish wanapanga njama ya kumuua, Mtume anatoroka usiku. Anatoroka usiku, maskini analia, anaiangalia Makka, anaiambia Makka, ya Makka innaka ahabbu biladi ilayya walaula ahluka akhrajuni ma kharajt. Wallahi wewe ndio mji ambaye ninayekupenda, hakuna kama wewe, na lau kama watu wako wasingenitoa humu ndani mimi nisingetoka. Pale pale Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, Jibril anamwambia Mtume, innal ladhi faradha alayka alquran laradduka ila ma'ad, yule ambaye amekuteremshia Qur'ani atakurudisha katika sehemu uliotoka. Ndio Mtume sallam katika mwaka wa 10 anaiteka Makka na majeshi 10,000. Mwenyezi Mungu anatekeleza ahadi yake. Nabii Ibrahim anatupwa ndani ya moto maskini, moto haikuweza kumchoma kwa amri ya Mungu. Nabii Yusuf anatupwa ndani ya kisima, mandugu zake walipoona kwamba hakufa wakamuuza kwa thamani ndogo. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda. Wanasema baadhi mufassirin kwamba aliuzwa Nabii Yusuf kwa dirham 17. Mandugu zake wanamwambia hatutaki tena kukuona hapa katika maisha yetu. Hao ndio walipitia mitihani. Nabii Musa anafuatwa na Firaun kwenye bahari, Mungu anamgeuzia karata Firaun, anaghariki Firaun, Musa anavuka salama. Nabii Ayub anapigwa na maradhi miaka 17. Yani katika nabii miongoni mwa manabii ambao walikuwa ni multi-billionaire alikuwa ni Ayub alayhi salam. Ni nabii wa Mungu na tajiri kama yeye hakuna. Ghafla akaja akafilisika, watu wake wote wakafa, marafiki wakamtoroka na ugonjwa ikampiga, akabaki na mke wake tu. Akilazwa juu ya kitanda huwezi kujua kama kuna mtu amelala hapa. Nabii Yahya alichinjwa mpaka kichwa chake katenganishwa na mwili wake. Hao ndo walipitia mitihani. Angalia Nabii Ibrahim maskini hajatulia, ametoka kutupwa ndani ya moto. Mke wake anataka kufanyiwa mabaya kule, hajui itakuwaje. Hajakuja kukaa sawa, ameishi miaka yake yote hajapata mtoto. Amepata mtoto, ameambiwa mwache hapo, nenda ukamtupe kule, mwache. Ameambiwa nenda ukamchukue mtoto wako, haijakaa sawa. Mwenyezi Mungu anampa amri nyingine, nataka umchinje huyu mtoto. Ndio unaona wewe unapokuwa ndani ya mitihani kila wakati Mungu anakupenda wewe. Ukiona maisha yako inakwenda tu hivi, hakuna msukosuko aina yote, wewe umo ndani ya matatizo. Mtume anasema yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi in kana fi dinihi salaba zida fil balai. Mtu hujaribiwa kulingana na imani yake ndani ya dini yake namna ilivyo. Akiwa na imani iliyokuwa nzito, imani iliyokita, imani iliyokomaa, imani ya sawasawa, atazidishiwa msukosuko. Ikitoka hii inaingia hii, hajamaliza hii inakuja hii. Wakati mwingine unamaliza mtihani uliokuwa mkubwa, unasema sasa alhamdulillah nimepumzika bwana, inakuja nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Mungu anataka kuangalia wewe kweli ni kweli. Usije ukatamka jambo lolote ambaye si sawa, ukasema nimechoka, bora nife.
Wewe yako ni kushukuru Mungu. Mungu ndo ambaye anayejua kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi. Shukuru Mungu. Yule mmoja katika mji wa Nairobi, baada ya kuoa mke wake alichelewa kupata ujauzito. Akapata ujauzito baada ya miaka 5. Siku ya kujifungua yule mtoto alikufa na mama yake pia akafa. Sasa huyu mume ni mtu Muislamu huyu, ile kipigo ilompiga alishindwa kusubiri. Akawaambia wale jamaa zake wote ambao walikuwa pale, bora nife kafir kuliko mtihani kama hii. Wewe unajuaje kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi jamani? Labda Mungu anajua huyu mtoto hana kheri na wewe. Labda siku zake zimefika, atakupa nyingine bora kuliko hii. Huyu mke wako ndio wakati wake. Wewe unazungumza maneno hivi hivi tu, yako wewe ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim anamuita mtoto wake, anamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Mwanangu unaonaje, nimeoteshwa kwenye usingizi wangu. Wa ru'yatil anbiya wahyun. Mtume anasema ndoto ya manabii ni wahi. Nimeamrishwa kwamba nikuchinje wewe. Unaonaje mwanangu, tufanye nini? Mtoto anamwambia baba yake, baba yangu, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Fanya kama ulivyoamrishwa, utanikuta mimi miongoni mwa watu waliosubiri. Tena anamwambia mtoto, anamwambia baba yake wakati wa kunichinja, katika riwaya, ifunge mikono yangu na miguu yangu na uifunike macho yangu, nisije nikaiona kisu nikaanza kubabaika, hata amri ya Mungu isipite juu yangu. Wako wapi watoto kama hawa jamani, ambao wanawasikiza wazazi wao? Leo watoto wamekuwa ni mitihani katika nyumba ya wazazi wao. Mtoto ndo amekuwa ni mzazi na mzazi amekuwa ni mtoto. Mtoto haoni kitu kumtukana baba yake wala kumdharau mbele ya watu. Mama yake anamfanya takataka tu mbele ya watu. Waliyadhu billah, anaona huyu ni kitu gani mimi mbele yangu. Tumehudhuria kwenye kikao kimoja cha sulhu. Huyu kijana amesoma university, baada ya kumaliza akapata kazi hapo hapo. Amemaliza masomo ya engineering, tumefanya mambo ya mechanics, sijui nini mengine. Akapata kazi nzuri sana, akawa analipo karibu 300,000 400,000. Baada ya mwaka ile kazi ikafilisika, ikafungwa. Alipo apply kazi mahali pengine, hapo hapo akapata kazi. Alipopata kazi haikupita muda, baada ya miezi 6-7 akafutwa kazi. Akapata kazi mahali pengine ya tatu. Ile kazi ya tatu ikaja ikaungua. Sasa alikuwa amepata pesa kidogo, akaona hakuna haja mimi sasa kuwafanyia watu kazi, wacha nifungue biashara yangu mwenyewe. Akafungua duka ya kuuza simu pale Nairobi, na akafungua duka ya hardware. Pesa yani maana yake ameweka pesa nyingi ndani ya hizi biashara. Ile hardware ikaenda ikaenda ikafilisika. Ile duka yake ya simu naye akawa hana uhusiano mzuri na wateja na nini, duka pia ikaja ikaanguka. Sasa ilipoanguka duka, marafiki wakaenda wakamwambia, bana, haiwezekani. Wewe umemaliza university, mikosi na kufuata namna hii. Umepata kazi mara ya kwanza, kazi imefilisika. Mara ya pili ukafutwa kazi, mara ya tatu kazi ikaungua, ukafungua biashara zako zote zimeanguka. Haiwezekani, bila shaka kuna kitu umefanyiwa. Twende nikakupeleka kwa shekhe fulani. Akampeleka kwa shekhe pale katika mtaa mmoja wa Nairobi. Ule shekhe akafanya fanya mambo yake, mganga huyu, mchawi manake. Akapiga piga maramli yake, akamwambia huyu kijana, anayesababisha matatizo yako yote wewe katika maisha yako ni mama yako mzazi. Wala haula wala quwwata illa billah. Huyu mama anatuambia, wallahi lau kama si majirani, huyu mtoto alikuwa anakuja kuniua mimi. Ametoka na panga ndani ya nyumba. Majirani ndio ambao waliniokoa mimi. Mama anasema, jamani, mimi nimemlea huyu mtoto miezi 9 kwenye tumbo yake. Nimemnyonyesha miaka 2. Mimi ndo ambaye nimemsomesha kwa pesa zangu. Ningetaka kufanya chochote ningefanya wakati ule. Leo mimi ndio je nimharibie maisha yake huyu? Mtoto hana akili hata kidogo huyu. Umefahamu? Nabii huyu Ismail anamwambia baba yake, fanya, mimi niko tayari jamani. Unajua kuna visa viwili ndani ya Qur'an. Labda nifupishe. Hizi visa Unaweza kuona ni visa tofauti, lakini malengo ni moja. Kisa cha kwanza ni hichi. Ibrahim anamwambia mtoto wake, mwanangu, nimeamrishwa nikuchinje. Mtoto anakubali. Baba yangu, niko tayari, tena unifunika macho yangu, funga miguu yangu na mikono, sitaki amri ya Mungu isipite juu yangu. Mtoto anakubali. Kisa chingine, Nabii Nuh alayhi salam anamuita mtoto wake amuokoe. Anamwambia mtoto wake, ya bunayya irkab ma'ana, mwanangu, panda kwenye jahazi hili, marekebu, itakuja gharika hapa, yeyote ambaye hayumo ndani ya jahazi ataghariki. Mtoto anakataa. Anamwambia baba yake, siwezi kupanda marekebu, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitapanda juu ya jabali kule juu, maji haiwezi kunifikia. Sasa wanatafsiri mufassirini wanasema hii kisa kwanza ilikuwa inafaa iwe tofauti. Yule Ismail ndo alikuwa anafaa kukataa, baba yangu nitaka kunichinja, mambo gani haya? Umenoke akili au vipi? Mambo ya kuchinjana inatokea wapi haya? Na huyu mtoto wa Nuh ndo alikuwa anafaa kubali, baba yangu nitaka kuniokoa, basi mimi ndo mtu wa kwanza nitapanda. Lakini angalia, imetokea tofauti. Ismail amekubali kuchinjwa, kuangamizwa, na mtoto wa Nuh amekataa kuokolewa. Sasa wanazuoni wanaingia kati, wanasema kwa nini imekuwa hivi? Wametoa sababu nyingi, lakini moja katika sababu iliyokuwa kubwa ni mama zao hawa watoto. Mama yake Ismail, Hajar, alikuwa ni mwanamke mwema na alimlea huyu mtoto katika njia nzuri ya Kiislamu. Na mama yake mtoto wa Nuh ambaye ni mke wa Nabii Nuh alikuwa miongoni mwa wanawake waovu na alimlea huyu mtoto vibaya, na ni miongoni mwa wanawake watakao kwenda motoni. Ndio unaona wewe unapokwenda kuoa, chagua mwanamke mwenye dini. Fadfar bidati din taribat yadak. Oa mwanamke mwenye dini, utabarikiwa mkono wako. Usiangalie tu maumbile, usiangalie mali, usiangalie nasaba, rangi ya mengine haya yote utayaangalia baada ya dini. Na dini ikiwa hamna, hata mengine yote yakiwepo hayakufai, haya hayakufai. Basi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ibrahim alipoweka kisu anataka kuchinja, kisu haikuweza kukata, kama vile moto haikuweza kumchoma Nabii Ibrahim kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kuchoma kwa moto ni uwezo wa Mungu na kukata kwa kisu ni uwezo wa Mungu, na mengineo mengi duniani hayawezi kufanya kazi ila kwa uwezo wa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Nabii Ibrahim kondoo, akamwambia qad saddaqta ar-ru'ya wa fadainahu bidhibhin adhim. Ndio sasa sisi tunachinja katika siku ya Idi kubwa. Umefahamu? Tunachinja katika siku ya Idi kubwa. Basi baada ya muda kidogo, Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha aweze kuinua Al-Kaaba na mtoto wake. Wakainua kadri walivyoweza kuinua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufupi akamwamrisha Nabii Ibrahim arudi tena katika kumchukua ule mke wake ambaye ni Sara, ambaye alimuacha katika nchi ya Palestina. Nikimalizia hapa ni kwamba huyu mke wake Sara amefika utu uzima. Nabii Ibrahim siku moja yuko yeye na mke wake pale nyumbani, wakatembelewa na wageni watatu. Watu ambaye ni wageni, hawajulikani, hawajawahi kuonekana katika mji huo wa Palestina. Ndio mara ya kwanza tunawaona. Wameingia ndani ya nyumba, wanatoa salamu. Nabii Ibrahim anawaitikia salamu. Wamekaa, Nabii Ibrahim pale pale akatoka, akamfuata mke wake, akamwambia kuna chochote katika chakula uwapelekee wageni? Ndio unaona we mgeni anapoingia ndani ya nyumba, kitu cha kwanza angalia chochote ambacho ipo, mletee mwanzo, mfurahishe. Si wewe mgeni anaingia unapiga story masaa mawili matatu anataka kutoka, basi hebu ngoja nikuangalie. Hapana, pale pale mwanzo. Ndio dini yetu imetufundisha hivyo. Mke wake akamwambia, bwana, ilikuwepo kuna nyama ya jana na mchuzi. Akamwambia hapana. Akatoka Nabii Ibrahim akaenda akawachinjia ndama, mtoto wa ng'ombe aliokuwa mchanga mwenye mafuta nyingi. Wafadainahu, anasema nini? Nini aliwachinjia mtoto wa ndama aliokuwa mnono, manake mwenye mafuta, akawakaangia, akawachomea, akawaletea, akawakaribishia. Basi alipowaambia karibuni jamani, anaona watu hawapeleki mkono, hawali. Anawaambia ala taakulun, jamani, wana hamli.
Kuna riwaya inayosema walimwambia Nabii Ibrahim, hatuli kitu mpaka tutoe thamani yake. Akawaambia basi sawa, kuleni mwanzo alafu nitawaambia thamani yake ni ngapi. Wakakataa kula. Yani ilimuingiza hata mke wake hofu. Akaona sasa hawa ni watu wabaya hawa, wanaweza kumdhuru mume wangu, wanaweza kutudhuru. Wewe leo unatembelewa na watu ndani ya nyumba usiowajua, alafu unawakaribisha chakula wanakataa kula, utaingia hofu kiasi gani? Lakini walipoona hofu imeanza kutanda, ndo mmoja katika wao akaongea akasema, bana, mimi ni Jibril alayhi salam, na huyu ni Mikail, na huyu ni Israfil. Tumo katika kupita njia na tumekuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunakwenda kuiangamiza kaumu Lut, watu ambao wanapandana wao kwa wao. Basi ule mwanamke alicheka maskini, alifurahi yani. Sara alicheka. Wanasema mufassirini kwamba Sara alicheka kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, sasa amejua kwamba hawa si watu wabaya, hawawezi kumdhuru mume wangu. Na sababu ya pili, alicheka kwa kufurahi kwa sababu walikuwa wanazo habari ya kaumu Lut, machafu ambao walikuwa wanayafanya. Nabii Ibrahim alijaribu sana kuwatetea hawa watu, akaambia wapeni nafasi nyingine, tuwape nafasi nyingine, tuwafanyie dawa bado, lakini amri ilikuwa imeshapita. Ndio unaona wewe usimkatie mtu tamaa, hata ukimwona amepotea kiasi gani, yako wewe ni kumuombea Mungu na mfanyie dawa, mfikishie, usikate tamaa. Nabii Ibrahim hakukata tamaa jamani. Leo ukimwona tu mtu amepinda kidogo, ushampitishia hukumu, huyu ni mtu wa motoni huyu. Wewe yako mwanzo imekubaliwa jamani, hata uanze kwa hukumu wengine. Wewe yako unayefanya wewe amekubaliwa? Wewe ni nani kuwa hukumu? Na alokosewa ni Mungu, so mwachie Mungu kazi yake jamani. Na unajuaje maisha ya mtu wewe? Nabii Ibrahim alijaribu sana kuwatetea hawa watu, lakini haikuwezekana kwa sababu matendo ambayo walikuwa wanafanya ni matendo machafu sana. Abdullah ibn Abbas anasema, wallahi lau kama Qur'ani isingetaja kwamba mwanamme anampanda mwanamme mwenzie, mimi nisingeamini kwamba hichi kitendo kinafanyika, nisingeamini. Na leo watu wa kiume ndio ambao wanahofiwa zaidi kuliko watu wa kike. Zamani watu wa kike ndio ambao wanahofiwa. Sasa hivi ukiwa na mtoto wa kiume, chunga sana madrasa gani anasoma, rafiki yake ni nani, anakwenda wapi, anafanya nini, chunga sana. Imekuwa ni hatari yani. Ndo alipocheka huyu mwanamke Sara, Jibril akamwambia, wewe unacheka na tunazo habari zako pia, tuna ujumbe wako tumekuja naye kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mtu wewe unaambiwa uko hai, nina ujumbe kutoka kwa Mungu. Ni watu aina gani hawa ambao walikuwa katika ardhi hii? Akamwambia, wewe utapata mtoto. Akashangaa, mimi nitapata mtoto mimi? Aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Subhanallah, mimi nitazaa na mimi mwenyewe ni ajuz, tena ajuzun aqim, maana yake ni nyanya mkongwe tasa gumba ambaye hawezi kuzaa. Na huyo mume wangu naye taabani, ashafika umri wa utu uzima jamani, ataweza kweli hii mambo? Malaika akamjibu akamwambia, atajabina min amri llah, unaona ajabu kwa amri ya Mungu? Ndo akamjibu akamwambia, kadhalik kadhalik, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamua. Ndo haikupita muda akapata ujauzito, akamzaa Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub, na nyuma ya Ishaq, Ishaq naye akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf. Ndo pale tukataja mwanzo, innal karim wabnul karim wabnul karim wabnul karim, hakika mkarimu mtoto wa mkarimu mtoto wa mkarimu mtoto wa mkarimu. Innal karim ni Yusuf alayhi salam, wabnul karim ni Ishaq alayhi salam, wabnul karim ni Yaqub, wabnul karim ni Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alimzaa Yaqub, alimzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, na Yaqub akamzaa Yusuf alayhi salam. Huyu kwa ufupi, ndugu Waislamu, ndio Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambaye maisha yake imepitia mambo mengi ndani yake, na aliweza kuishi miaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkadiria. Wanasema baadhi mufassirini kwamba Nabii Ibrahim aliishi miaka 175.
Alizaa watoto wawili peke yake. Sasa mtu anaweza kushangaa, jamani, watoto wawili nabii, lakini watoto wawili hawa, ile kizazi waloileta duniani, manabii wengi walipitia hapo na ikatoa kizazi chema na dhuria tayyiba. Mtu kupata watoto wengi si ishara kwamba huyu bwana ni hodari, na mtu kutokuwa na mtoto si ishara kwamba huyu bwana ni dhaifu. Kupata mtoto na kutopata mtoto ni amri ya Mungu. Wewe wakati ule unapomuingia mke wako, hata mimba imeingia, mama mwenyewe mwenye kubeba hiyo ujauzito hajui, wewe mwenyewe hujui. Mpaka baada ya miezi mitatu mke ndo anaanza kulia, bwana nasikia kiuno inaniuma, nasikia huku, nasikia huku, twende hospitali bwana. Akienda kupimwa anaambiwa, ah, wacha tukupime ujauzito. Akipimwa, ah, una habari wewe, una mimba ya miezi mitatu. Miezi mitatu hana habari yeye. Kwa hivyo si ujanja wa mtu. Ndio unamkuta mtu subhanallah anaishi na mke wake, mke anashindwa kupata ujauzito, labda matatizo ni yeye, wamekwenda kwa daktari, nenda ukapime, hujakatazwa, kafanye matibabu wewe na yeye. Hii ni uwezo wa Mungu. Mungu ndiye mwenye kujua kama atakupa mtoto ama hawezi, kwa sababu anajua anaye kheri na wewe ama hana. Na ikiwa atakupa basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie mtoto mwenye kheri. Lakini leo tumewahi kuwaona Waislamu wengi, mtu anamdhalilisha mke wake kwa sababu hazai, na saa nyingine makosa ni yake yeye mwenyewe. Mtu anafika mpaka kumdhalilisha mbele ya watu, anamtukana, anampa talaka, anamfukuza kama ng'ombe, waliyadhu billah. Na mwingine katika baadhi ya wanaume, hii kesi sasa hivi imeenea sana. Yani mtu anamuoa mwanamke, haijapita muda anapata ujauzito, akizaa anazaa mtoto wa kike, basi mume yuko tu. Mimba ya pili akijifungua tena mtoto wa kike. Mimba ya tatu yule mwanamme anamwambia yule mwanamke kabisa, hata kabla hajajifungua, safari hii ukizaa mtoto wa kike tafuta mahali pa kwenda. Kana kwamba huyu mwanamke ndio mwenye kuumba, yeye ndo ambaye anayesababisha itakuwa ni wa kike ama ni wa kiume, na ni amri ya Mungu hiyo. Na wengi wanawadharau watu wa kike wakiona kwamba hao watakuja kuolewa tu, hawezi hata kurithi mali yangu, hawezi kushika kazi yangu, hawezi kushika nafasi yangu. Mtoto ni mtoto wa kiume jamani. Kumbe watu wengi hawajui jamani. Kweli kuna watoto wa kiume ambaye ni wema, wanaangalia wazazi wao, lakini leo watoto wa kiume wengi wamekuwa ni mitihani ndani ya nyumba za wazazi wao. Watoto wa kike wengi, takwimu inaonyesha ndio ambao wanawaangalia wazazi wao mpaka dakika ya mwisho. Na mtu yeyote ambaye atakayewalea watoto wawili wa kike, nafasi ya janna iko mbele yake. Mtume anasema, man ala jariyataini hatta tablugha dakhaltu jannata ana wa huwa kahataini. Mtu yeyote atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakafika umri wa kubaleghe, akawaoza, akawasomesha, akawaoza katika wanaume wema, akawafanyia nikah, wakaenda kwa manyumba zao, Mtume anasema mimi Mtume nitaingia na huyu mzazi peponi tukiwa tunakwenda hivi. Kwa hivyo hii si ujanja wa mtu wala si akili ya mtu. Kwa hivyo mpaka hapa ndugu Waislamu, mambo mengine yapo ya kuzungumza, lakini inshallah ikiwa nimepata ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kama nimekosea ni kwa sababu ya udhaifu wangu na ni kwa sababu ya sheitan, na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba nimewafikishieni. Aqulu qawli hadha, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.